Mimi nataka nikukumbushe kwenye video moja hapa. Nafikiri sikumbuki ilikuwa ni wapi, wewe utaniambia ilikuwa ni wapi. Maandalizi yake yalikuwaje kwenye video hiyo ambayo takwenda kuitazama hapa. Sina kumbukumbu sahihi ilikuwa ni wapi, lakini ninayo hapa.
Tunateswa katika nchi hii. Wakati mambo haya hayajatokea, mtumishi wa Mungu mmoja, Roho wa Mungu alimtembelea. Alipoimba kipindi kile, mimi sikuelewa, nilijua tu anaimba, kumbe ni Mungu anafikisha message kwa Watanzania. Big up sana dadangu Rose Muhando, pale alipotembelewa na Roho wa Mungu akasema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa. Hey, achia studio. Hey, hey, hey. Oh!
Tukumbushe kwanza hii ilikuwa wapi? Na
Hiyo bwana niliipiga nikiwa Mpanda mjini.
Okay.
Mpanda mjini, mkoa wa Katavi. Sasa mimi sikujiandaa. Lakini kwa nini niliipiga hiyo? Kwa majina naitwa Juma Kibo, ingawa ni maarufu sana kwa jina la Ntojofu, na wengi Ntojofu wanafikiri ni jina la utani, lakini ndio jina langu. Kiufupi ndio hivyo, naitwa Juma Kibo, mwanachama wa Chadema wa muda mrefu. Kama nitakumbuka vizuri ni toka 2008. Asante.
2008 ulikuwa ukitokea chama gani?
Nimetokea chama ambacho kipo mpaka sasa hivi ni CCM. Nimetoka huko ndipo nikajiunga na Chadema.
Na kwa hiyo CCM unakumbuka pia ulijiunga lini?
CCM yangu mimi, ndugu mwandishi, ni tofauti na CCM yenu. CCM yenu nyie wanafanya mikutano mnaenda kujiunga. Sisi ni kama unavyochanjwa ndui mtoto. Hakuna kuomba wala kufanyaje, unajikuta ni kama vile wewe ulivyozaliwa Tanzania, hukuomba kwamba niombe nizaliwe Tanzania. Kipindi kile ilikuwa ni kwamba iliunganishwa serikali na chama kilikuwa kitu kimoja. Kwa ukizaliwa tu unajikuta tayari wewe ni mwana CCM. Kwa hiyo sikuenda CCM kwa ridhaa yangu kwamba kuna kitu kilinivuta, hapana. Mazingira niliyoyakuta yalinipeleka huko. Na kuna kipindi nilijaribu, kipindi fulani nitaka, ingawa sikufanikisha kwenda, lakini kuna kipindi nitaka baada tu ya kuhitimu darasa la saba nitaka niingie jeshini. Sasa kitu cha kwanza uwe na kadi ya chama. Kwa hiyo nikajikuta naingia kutafuta kadi ya chama, tayari ushakuwa mwanachama.
Lakini pengine kurejea kwa mfumo wa vyama vingi ni mwaka 1992 kama nitakuwa niko sawa sawa.
Naam.
Miaka hiyo yote kuanzia 92 hadi mwaka 2008 hapa katikati kumekuwa na vyama vingi vya upinzani. Tunaanzia pengine ni NCCR Mageuzi kilikuwepo, kimekuwa chama cha CUF na vyama vingine vingi. Kilicho kuchelewesha sasa, na unasema uliingia automatically kwa sababu tu ilikuwa ni hivyo, lazima uwepo. Kilichokuchelewesha kujiunga na upinzani kilikuwa ni nini?
Sababu ni chache, lakini kikubwa ambacho nakikumbuka, CCM walifanikiwa kipindi kile na mpaka sasa hivi baadhi ya maeneo wanafanikiwa propaganda. Kipindi kile tuliambiwa vyama vya upinzani vinaleta vita. Kwa wakati kipindi kile NCCR imevuma, kwanza kabla ya NCCR TLP ilivuma sana.
Imevuma sana TLP na vyama vingine vya kinapona, lakini awali tumeambiwa hawa wapinzani wanaleta vita. Kwa hiyo hatukukurupuka kuingia kwenye vyama hivi, ikabidi tusubirie tuangalie hiyo vita na kujeje. Lakini tukakuta vyama vya upinzani ndivyo vinavyozungumza amani, alafu hawamiliki jeshi, hawamiliki silaha, wanaleteje vita wakati tena ni vyama vidogo havina idadi kubwa kama ya CCM. Kwa hiyo tukagundua baadaye kwamba hawa sio kweli. Mimi nakumbuka kipindi kile nikaanza kufanya kampeni kwa watu, nikasema jamani, hebu hawa ni waongo. Kama wanajua vyama pinzani vinaleta vita, tulikuwa na chama kimoja, kwa nini wameruhusu vyama vingi? Kwa watakaoleta vita kumbe ni wao, kwa sababu wameruhusu vyama vingi. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hotuba za viongozi wanazungumza nini, binafsi nikakuta amenigusa sana sana, nikajikuta naingia kuwa mwanachama wa Chadema.
Nini kilikuvutia hasa Chadema na kuna vyama vingi vya upinzani Tanzania?
Ni kweli Chadema toka mwanzo hoja zao nilizozisikia toka mwanzo, niliona kama hawa watu wanazungumza kitu ambacho ndicho kila raia anachokitamani. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza nakumbuka nimemsikiliza ni nani yule nani, ni bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, ni katibu yule alikuwa anaitwa nani yule, kabla ya Dr. Slaa, kama nitakumbuka vizuri alikuwa ni nani yule, Walid Kaburu sijui nani, alieleza jambo la msingi sana, namna rasilimali za nchi hii zinavyowanufaisha watu wachache. Sasa na mimi nikaanza kujiuliza, ndugu mwandishi, hapa ulipo hapa, ikitokea saizi hapa unasema nataka niende haja, nakupa masharti ya maji kutumia. Nakupa masharti maji, nakupa kwa kipimo.
Kwa nini?
Hatuna maji hapa.
Hamna maji kwa maana ipi?
Bomba. Yaani ili utumie maji hapa lazima ufuate mtoni na ni mbali kutoka hapa. We ni shahidi uliko upita mto ni wapi?
Kule chini.
Pana umbali gani? Kule kule ndo tunakoyafuata maji.
Na ile ule mlima
Huo huo mlima unapanda nao. Sasa wewe unasema unaingia msalani yetu natumia maji sijui lita 10 kandoo kale kadogo, tutagombana. Lazima nikuwekee masharti kwamba hapana bwana, maji lita 2 yanakutosha. Sasa nikakuta wale wanaeleza kwamba tunashindwaje Tanzania hii kuwahudumia watu kupata maji. Na mimi nikaanza kuiangalia Rungwe yangu hii. Kila ukivuka hapo naenda ng'ambo ya pili mto. Unatoka hapa mto, mlimani pale Rungwe pale kuna chanzo kikubwa cha maji. Lakini serikali imeshindwa kuenda kutegesha mabomba na kutuletea hapa, imeshindwa. Mimi nikajikuta kwa hali hii hawa wanahitaji kusapotiwa. Niliingia tena sio kwa kujaribisha, niliingia kwa miguu yote. Niliingia kwa miguu yote nikakuta wanazungumza kitu ambacho ni kweli ndo tuna shida nacho. Kuna vitu vingine vingi, kwa sababu viongozi wa Chadema wanazungumza kitu ambacho ndilo hitaji la wananchi.
Nimesikia ukiitwa mchungaji.
Na
Upo kwenye kanisa gani na unaongoza kanisa gani au dhehebu gani?
mimi ni Mkristo kama ninavyoitwa mchungaji, ni Mkristo, lakini sijajiita mimi ni mchungaji. Nilijikuta naitwa kutokana na huduma hizi ambazo tunazitoa ndani ya chama. Nikakuta nimebatizwa jina naitwa mchungaji, mwinjilisti. Ndio maana jina langu hapa nimejitambulisha kwa ufupi, lakini ninapojitambulisha jina langu lazima nitaje na la mwinjilisti. Labda tu kwa kurejea mwanzo, mimi naitwa mwinjilisti Juma Ntojofu Jonas Kibo Kalawi Mwasankenga Mkumbwa, mtoto wa tano wa Mama Finance.
Na unahudumu katika kanisa gani mchungaji wako, mwinjilisti wako?
Mimi sina kanisa. Sina kanisa kwa maana kwamba kwenye kanisa langu mimi ni muumini kama waumini wengine, lakini kama vile haitoshi, Mungu amenipa karama ya kuimba. Mimi ni mwimbaji kwenye kanisa ninaloabudu, lakini nikajikuta tu baadaye kutokana na speech zangu ninazozitoa, huduma ninayoifanya, nikapewa uchungaji. Mara ya kwanza kabisa nilipopewa uchungaji, kuna kipindi ule uchaguzi wa mwaka 2015,
Ndio.
kama unaukumbuka, Rungwe ilikuwa ni shida. Ilikuwa shida sana, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa chama.
Wakati ule.
Wakati ule shida inatokea Rungwe, tunaporwa ushindi ule, mimi nilikuwepo. Mimi ndio niliongoza jeshi la wadai haki kama mwenyekiti wa jimbo.
Kwa nyinyi ndio mliochoma barabara.
Waliochoma barabara sijajua, lakini sisi tuliongoza kudai ushindi tutangazwe. Sasa unapodai nini kitakusaidia? Ni wewe utajiongeza. Kama ndo hao waliokuwa wanapora ndo waliochoma, utajiongeza mwenyewe. Sasa kipindi kile watu wengi walikamatwa wakapelekwa gerezani.
Ndio.
Mimi pia nilikamatwa.
Sawa.
Baadaye sana gereza limefurika watu. Baadaye sana mimi nikakamatwa pia. Nilivyoingia gerezani pale, gereza lililipuka kwa shangwe. Mahabusu walipiga kelele mpaka zilimfanya mkuu wa gereza aje kushuhudia ni nani anayeingia. Sasa mimi ndo nikaanza kusikia mchungaji, mchungaji, mchungaji. Nageuka nyuma kwenye kundi ambalo tumekamatwa, tulikuwa watu kama watano, simuoni mchungaji. Nakuta mimi pale ndo naitwa mwinjilisti, wengine mchungaji, mwinjilisti, mchungaji. Kwa muda mchache tu niliokaa pale gerezani, nikajikuta napewa vipindi, naongoza mle gerezani, napiga injili mle. Kotokea hapo jina hilo likawa ni maarufu sana kwangu, ni permanent, moja kwa moja naitwa mchungaji, wengine wananiita mwinjilisti.
Kwa hiyo uchungaji wako si wa taaluma bali wa kuitwa, ni wa heshima.
Ni wa heshima, ingawa kahuduma kamo kamo kidogo kwa mbali kamo, kwa sababu mimi siku ya kwanza mwandishi kitokea kituko, tupo kwenye huduma. Ukweli mimi naamini uponyaji, lakini sijawahi mimi kuingia kutoa huduma hiyo. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, tupo sehemu tunapiga injili ya Chadema, miongoni mwa wana mkutano dada mmoja aliugua ghafla. Alipougua ghafla, mimi sikumuona, lakini waliotuletea taarifa ilionekana yule dada pia anasumbuliwa na mapepo. Kwa akawa anataka ampeleke hospitali. Wengine wakasema hapana, kwa hali hii huyo atakiwa apelekwe hospitalini. Wengine wanasema apelekwe kwa mganga wa kienyeji, wakasema hapana, yale ni mapepo, haitakiwi aende kule, inatakiwa apelekewe mchungaji. Sasa watu wanavyosikia mchungaji, si wakaniletea mimi bwana, na mimi bila kujua kama naletewa mimi. Wakaja wanasema kuna dada hapo anasumbuliwa, fanyiwe maombi. Lakini kulikuwa na mvutano, wengine wanasema tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Mimi nikawaambia hapana, Biblia inasema pepo hawezi kumtoa pepo, Beelzebuli hawezi kumtoa pepo, huyo mpelekeni kwa mchungaji. Wakasema yeye basi tunamleta mchungaji. Nilipigwa na mshangao sana. Mnamleta wapi? Kwani ni mbali kwa mchungaji? Wakasema si kwako. Achi. Hey. Mwandishi, kukataa siwezi. Na mimi naamini katika huduma hiyo, lakini sijawahi kuifanya. Nafanyeje? Kimoyomoyo nilimwambia Mungu wangu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nikasema Mungu, jina lako leo lisiaibike. Huyo mtu ananiletea na nitafanya huduma. Walimleta yule dada, tukaingia ndani watu kama watatu, wengine wote wakabaki nje.
Nikasema naomba waingie watu wenye imani, kwa sababu pia mimi mwandishi, mimi ni msomaji mzuri wa Biblia.
Ndio.
Sehemu moja Paulo anasema kuomba kwao watu wenye imani kuwafaa. Kwa nikawaita nikasema waingie watu wawili tu na mimi niwe watatu, ila wenye imani. Tukaingia mle ndani, nikaongoza huduma. Lile tukio sijikulisahau. Yule dada alirudi ni mzima, hakusubiri kesho, alirudi ni mzima. Mpaka leo hii nikienda kijiji kimoja kinaitwa London, kipo Kyela huko. Ukitoka Kyela na katiza njia ya mkato natokezea Ileje, kipo kule. Mpaka leo hii nikienda wananiita mchungaji. Na mimi naikubali ile huduma. Kwa hiyo tokea hapo na mambo mengine yote ninavyopiga mimi mikutano, mimi sitoi maneno ya kwangu. Kwa kuwa mimi ni msomaji mzuri wa Biblia, mambo haya yanayotokea yote yalishatabiriwa kwenye Biblia. Ndio maana nikiangalia hili naona hata Biblia ilisema hili, hata Biblia ilisema. Na watu ukiunganisha jambo na Biblia, kwa sababu tunaamini ni kitabu kitakatifu, watu wanaamini.
Uinjilisti na uchungaji ni taaluma kwa sasa. Umefikiria kwenda kuendeleza kipawa ulicho nacho?
Hapana, sijawahi kufikiria kwenda kuendeleza, lakini niko tayari kuitumia nikiwa hivi hivi, kwa sababu pia ndugu mwandishi, umri pia umeenda. Umri wangu umeenda, ila tunahitaji vijana rika yenu ndio waende huko, sisi tubaki kuwa kama washauri. Lakini nikipewa huduma ifanye, nafanya. Nikipewa fanya. Mimi ni mhubiri mzuri, mhubiri mzuri kabisa.
Kupitia hilo unapata changamoto yote ya watu kuamini kama wewe ni mchungaji kwa maana ya taaluma?
Changamoto kiujumla hazikosekani. Kila sehemu yoyote ile changamoto hazikosekani. Changamoto zipo. Kuna watu wameaminishwa kwamba vyama vya upinzani ni vyama korofi. Sasa wanapokuita mchungaji alafu upo vyama pinzani, kuna watu wanakuwa na mashaka. Lakini tunatumia nafasi hiyo pia kuwaelimisha kwamba ukianza kufuatilia wachungaji, na hili naomba niliseme kwa herufi kubwa, wachungaji wote waliosimama katika kweli wapo kwenye vyama vya upinzani, wapo kwenye vyama vya upinzani kiuhalisia. Unapoungana na chama tawala ambacho mimi naamini kwamba mabaya yanayotokea kwenye nchi hii ni wao wanasababisha, kwa sababu hawasemi neno lolote. Sasa unapoungana nao, tafasiri yake na wewe mchungaji ni sehemu ya hao, na Biblia yangu inasema usifungiwe nira na wasioamini. Sasa kama wewe unakubali kuongozana na hao watu wanaoshutumiwa, wanapoteza watu, wanaua watu, na wewe tunakuona ni sehemu.
Na turejee kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tangu mwaka 2008 unajiunga na chama hiki.
No.
Nafasi gani ambazo umewahi kuzishika kwenye chama hicho?
Oh, kwanza nafasi yangu ya kwanza kabisa niliyoanza nayo ni kushika nafasi ya mwenyekiti wa jimbo. Nilivyoingia tu pale kwenye jimbo hili, lakini kabla ya kwenye jimbo hili nilipata nafasi mimi ya kuwa mjumbe wa kamati ya wagombea kanda ya Nyasa. Nilipopata ile nafasi nikaitumikia kwa uaminifu mkubwa sana. Baadaye zile kamati tunaenda kwa awamu, tukafika sehemu ile kamati tukafika mwisho. Wakati bado tunaendelea na ile kamati, ndipo kafanyika mchakato wa kumpata mwenyekiti wa jimbo mwaka 2014. Mimi nikaomba ile nafasi. Nilishinda vizuri kabisa bila mizengwe bila nini, nilishinda kwa kura nyingi sana. Kwa toka kuwa mwenyekiti wa jimbo, baada ya kuwa mwenyekiti wa jimbo, lakini nimeendelea pia kupata nafasi zingine. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya hamasa kanda, nimefanya ikaisha. Baada ya kuiona huduma yangu, Baada ya kutambua viongozi, huduma ambayo naendelea kuitoa ndani ya chama, sasa ni mwezi nimeteuliwa tena kuingia kwenye kamati hiyo ya hamasa kanda. Kwa hivi ninavyoongea, unaongea na mjumbe wa kamati ya hamasa kanda, unaongea na mjumbe wa baraza la wazee mkoa. Kwa sasa ndo nafasi ambazo mpaka sasa hivi nazishikilia.
Sawa sawa kabisa. Nimekuona kwenye mikutano kadhaa kwenye majukwaa.
Naam.
Sasa mara mwisho nafikiri nimekuona Mpanda,
Naam.
na staili yako ya namna ambavyo unatoa hotuba zako au speech zako imekuwa ni kama kuna doti fulani una connect.
Naam.
Maandalizi ya hotuba zako yakoje? Kabla hujapanda jukwani, huwa unakwenda kukaa sehemu unasoma, unatazama hiki nikahusianishe na hiki nikahusianishe na hiki, au inakuja yenyewe tu?
Mimi sijawahi maishani mwangu kushika karatasi eti nataka niandae hotuba. Sijawahi. Ingawa kwa mfano umefika sehemu naikuta kero fulani, watu wanakuambia kuna kero moja mbili. Mtu anaweza akakuandikia kuna kero hii, okay, ukiisoma basi mimi nimemaliza. Mengine haya yanakuja pale kwa sababu vitu hivi viko wazi tu. Umepanda juu, matatizo yaliyoko Mbeya ndio hayo yaliyopo Iringa, ndio hayo yaliyopo Songea, Mpanda. Kwa hiyo unajikuta tu. Kwa ufupi niseme mimi sijawahi kuwa na maandalizi na hotuba. We niamshe muda wowote, iwe ni kanisani, niambie bwana, bahati mbaya mhubiri wa leo hayupo, shika kipindi. Nashika, kwa sababu anayenena pale sio mimi, bali kilichoko ndani kwangu ndicho kinachotoka pale. Kinywa hunena ya ujazayo moyo. Sasa ukiona mtu anaandaa hotuba, tafasiri yake moyoni mwake hamna kitu, anataka aongee kile anachokiandika.
Mimi nataka nikukumbushe kwenye video moja hapa, nafikiri sikumbuki ilikuwa ni wapi, wewe utaniambia ilikuwa ni wapi, maandalizi yake yalikuwaje kwenye video hiyo ambayo takwenda kuitazama hapa. Sina kumbukumbu sahihi ilikuwa ni wapi, lakini ninayo hapa.
Tunateswa katika nchi hii. Wakati mambo haya hayajatokea, mtumishi wa Mungu mmoja, Roho wa Mungu alimtembelea. Alipoimba kipindi kile, mimi sikuelewa, nilijua tu anaimba, kumbe ni Mungu anafikisha message kwa Watanzania. Big up sana dadangu Rose Muhando, pale alipotembelewa na Roho wa Mungu akasema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo, mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa. Hey, achia studio. Hey, hey, hey. Oh!
Tukumbushe kwanza hii ilikuwa wapi na
Hiyo bwana niliipiga nikiwa Mpanda mjini.
Okay.
Mpanda mjini, mkoa wa Katavi. Sasa mimi sikujiandaa, lakini kwa nini niliipiga hiyo na kwa nini niliongea namna hiyo? Ilikuja yenyewe baada ya kutafakari. Mpanda ile tumezunguka sana majimbo tofauti tofauti, tumezunguka zunguka. Nilivyoona namna tunavyofanyiwa kwenye nchi hii, nikajikuta wimbo huu unanijia akilini. Sasa utakapoona kwamba na utakapokubaliana na mimi, studio sikuwasiliana naye DJ wa huo mkutano, lakini nilipogusa tu yale maneno, na yeye akatembelewa na Roho wa Mungu, akaenda kutafuta haraka sana ule wimbo. Na dunia sasa ni teknolojia ya kuchelewa, akaupata haraka sana ule wimbo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui anaweza kafikiri labda mimi nitangulia kumwandaa wa studio, lakini hatukuwa na mawasiliano.
Ndio maana sio hiyo tu, sio hiyo, ingawa nimejibu kwamba nilipiga Mpanda, lakini tulipotoka pale Mpanda tulikwenda jimbo moja, wilaya ya Mlele, jimbo la Kavuu. Unapoenda jimbo la Kavuu, halmashauri ya Mlele, unapita kwenye mto mmoja unaitwa mto Ikuu. Ule mto unatisha sana, una rangi ambayo sijawahi kuona. Nikaona mamba na viboko pale ambao hawahesabiki. Alafu mwenyeji akatuambia hapa ndipo walipomuokota Sativa. Nilijikuta wenzangu alishuka kwenda kuangalia, lakini mimi nilikuta natokwa na machozi. Nikarudi kwenye gari. Wao walitafasiri kwamba mimi ni muoga, naogopa kwenda kuangalia mamba. Lakini nilifikiria, nilifika mbali sana. Nilijiuliza, hivi ni kosa gani alilolifanya huyu kijana mpaka afanyiwe ukatili huu? Jioni ile nikaa naimba pambio moja pale. Mwenzangu anasema vipi yako kawimbo nakapenda sana, lakini kumbe naimba nimebeba hisia za Sativa Mwakamele. Kuna wimbo mmoja dada mmoja ameimba anasema, shimoni wakatutupa hili tuliwe na simba, kumbe tunaye simba, simba wa kabila la Yuda. Niliuvaa uhalisia kama vile mimi ndio Sativa. Wakati wanakutupa ili uliwe na simba, siku nzima niliimba ile pambio. Sasa kwenye mkutano unaweza ukajikuta na hili limekujia ghafla kwamba anakutupa ili uliwe, lakini sisi tunaye simba. Mpaka mwenzangu tuliyekuwa tumechukua hoteli moja pale akaniuliza, vipi yako kawimbo nakapenda? Nikasema nakapenda sana, lakini sikumwambia kwa nini naimba. Nilikuwa naimba vile hisia zangu zilienda pale mtoni Kavuu. Kwa hata huku kiangalia tunavyoishi, nimekuambia hapa mimi kwamba nimewahi kukaa ndani. Zilikuja pickup mbili. Kila pickup ikiwa imebeba askari wasiopungua 15. Unajiuliza nimekosa nini?
Mtu mmoja.
Yaani mimi wanakuja maaskari zaidi ya 30 kunichukua kwa kosa lipi? Wanagundua tu kwamba tunateswa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kinywa hunena ya ujazayo moyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi najikuta tu hili limekuja, hili limekuja. Mimi siwezi kuandaa hotuba, mimi sio mwalimu kwamba natembea na somo fulani lazima niende nalo. Watu naongea nao kulingana na nini kipo. Asante.
Nisikia pia unazungumzia jambo la polisi na sikumbuki ilikuwa ni wapi. Nimeona video ukizungumzia kwamba nyumba za polisi ukinyosha mkono kuvaa shati unaweza ukagusa. Ilikuwa ni wapi ile?
Nilisemea pia hilo huko huko Mpanda. Mimi Mpanda sio mwenyeji. Wakati nazunguka pale kufahamu mji, ndipo nikaona nyumba zimejengwa muundo wa kota. Kwa nikawa namuuliza mwenyeji wangu, hapa kulikuwa na nini zamani?
Zamani. Wewe ulikuwa unaamini ni zamani?
Ni zamani kwa sababu kwanza mazingira yenyewe hayana mvuto. Kwa nikajua hapa lazima kuna jambo zamani lilikuwa linafanyika hapa. Nasema sio zamani, hizi ni kota za polisi. Nikasema hapana, zilikuwa kota, ni kota. Anasema ni kota. Niliumia sana. Polisi kila mahali nilikokuwa nikipita nilikuwa nikiwasema vibaya. Sasa dakika za kurudi kwetu nyumbani Mbeya zimekaribia. Na ratiba yangu inasema baada ya kutoka hapa naelekea Tabora. Barabara ya kutoka hapa kwenda Tabora misitu ni mengi. Kwa hiyo na nyie kazi ya polisi mnaijua. Nilipokuwa Mpanda mjini nikapata ziara ya kwenda jimbo la Kavuu, nikafika pale Ikuu, wakaniambia hapa ndipo mdogo wako Sativa alikuja kutupwa baada ya kutekwa Dar es Salaam, kapelekwa Arusha, wapi na wapi, akaja akatupwa. Nilipoangalia mamba zinavyosubiria Chochote kitokee. Nikasema sirudi tena kuwasema vibaya polisi. Hakuna wakati mwingine unajiuliza, hakuna nchi nyepesi kuiongoza kama Tanzania CCM inapotawala. Unajiuliza, mimi Mpanda hii ni mgeni, nimepita sehemu nasema hizi kota zilikuwa za nini? Wanasema usiseme zilikuwa, bado zinakaliwa na watu. Hizi hapa ni kota za nini? Polisi. Jengo huwezi ukakaa ndani ukavaa nguo ukanyosha mkono tayari umeshika dari. Jengo huwezi hata ungetoka kuoa kwamba upate paradiso ndogo hapa duniani mchana, huwezi. Jua linakupiga ni amna, una sweat kabla ya kazi. Nikasema hawa ndio wanaokubali kutumiwa na CCM wakati wanakwenda kuwahamasisha wao wanatembelea gari za milioni 800, alafu wanamtuma polisi huyu anayeishi kwenye nyumba hii. Nikasema kwa kweli akili ya polisi haihitaji kuijadili, na mimi sirudii tena kuwasema. Makamanda peoples.
Nikauliza, wanasema hizo nyumba zinawapa shida kipindi cha baridi, kwa kuwa bati liko karibu ni baridi kweli kweli. Kipindi cha joto usiseme, ni joto kweli kweli. Wanafika sehemu wanalala nje baada ya ndani kushindikana. Sasa jiulize, hao hao ambao hawawajali mazingira yao wanalala kwenye nyumba kama zile, ndio wanaotumika kila sehemu. Matukio mabaya yakitokea, anasema sisi ni polisi. Liliniuma sana ndugu mwandishi habari. Wakati siku moja naongea, nilikaa na mwana psychology mmoja, akasema utulivu wa akili hauanzii kwa hela ulizonazo mfukoni, hauanzii kwa nyumba sijui nini, ni chumbani unakolala. Ukilala kwenye nyumba nzuri, chumbani kuko vizuri, unatoka akili iko vizuri. Kwa akaniambia nchi hii inafanya vile kuwaharibu kisaikolojia ya maaskari. Wakishatoka wana hasira na vinyumba vile, wakiambiwa jambo nenda kapige, hawajiulizi. Kwa umri wako wewe hujashuhudia ndani ya nchi hii, hujashuhudia sehemu ambapo kuna majengo mapya ya polisi.
Nataka nifahamu jambo moja. Umezungumza habari pia jeshi la polisi hapa, na umesema watu wanapokuja kuchukua watu wanajitambulisha kama polisi. Kwa umri wako natumaini utakuwa umeona mambo mengi na unafahamu mengi. Unaamini wanaokuja kuchukua watu majumbani na baadaye wanapotea ni kweli ni polisi?
Kwa sababu ni swala la imani, mimi naamini
Kwa nini?
nchi yetu hii wana uwezo mkubwa sana wa upelelezi, hawawezi kushindwa. Yaani mimi nichukuliwe hapa alafu nipotee hivi hivi wasijue ni nani, hawawezi. Jeshi letu limeenda mbali sana sana, lina vifaa vya kisasa mno. Yaani hivi nilivyokaa hapa wanaweza akajua hata baada ya siku tatu wakajua mimi niliwahi kukaa hapa. Kwa unapoumizwa alafu wanasema, maana kwanza ni wao wanajitambulisha kwamba ni polisi, alafu napotea waseme hatujui, waseme sijui wanatekana wao wenyewe kwa madeni, wanajueje hilo la madeni? Kwa hiyo mimi naamini, sina uhakika, lakini naamini kwamba hili wao wanahusika kwa sababu hawaendi mbali sana kufuatilia haya mambo, hawaendi mbali. Lakini baadhi ya mambo yakitokea wanakuwa serious kweli kweli, wanakutafuta mpaka wakupate. Kwa mimi ndo imani yangu imejengeka hapo, na wengine wanakutikana wamefungwa pingu. Nafikiri uliyaona haya yaliyomtokea Jumbe.
Lakini walijibu, walisema pingu pia hata wahalifu wanaweza kuwa nazo.
Inawezekana hili liko nje ya uwezo wangu, maana mimi duka la pingu sijaliona. Panawezekana ni kutokana na ushamba nilionao kwamba duka fulani linauza pingu, kwa hiyo hata mhalifu anaweza kaenda kanunua.
Inawezekana, hilo siwezi kulikataa, ila nitapeleleza liko wapi hilo duka.
Unazihitaji hizo pingu au?
Nijue tu kwamba hawa polisi tusiwabebeshe mzigo. Kumbe pingu na ukiwa na hela unaweza ukanunua hapa.
Wanaweza kuwa wanaiba wahalifu pia, wanaiba kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wakazitumia vibaya.
Waseme polisi, waseme hivyo vyombo viseme, jamani, tumepotelewa na pingu. Mbona hatujawahi kusikia kwamba tumepotelewa na pingu? Waseme tu eti mhalifu anaweza kaa na pingu. Mlitangaza lini tumepotelewa? Mimi hainiingia akilini. Ingawa wakati fulani kuwabebesha sana mzigo hawa watu unatakiwa uwe na kiasi.
Kwa nini?
Si unaona ili pagara ili baba, sijaezeka. Linatakiwa liishe.
Una maana gani?
Linatakiwa liishe ili hata kama mimi bahati mbaya siku yangu nafika, mke na watoto wakae hapa, mimi najenga sijamaliza. Kwa hiyo ukieleza sana namna anavyofanya, unaweza ukakuta pagara linabaki hivyo hivyo na mtu wa kumalizia hayupo.
Sasa tuzungumzie siasa za Tanzania.
Naam.
Imekuwa kwenye majukwaa ya siasa kwa takriban siku kadhaa, japo kwa mbele tutazungumzia pia katazo ambalo limetolewa.
Naam.
Kwa kipindi ambacho umerejea baada ya kusimama kwa takriban karibia mwaka sasa, mkuwa kwenye majukwaa,
Naam. Naam.
unazionaje siasa za Chadema kwa Tanzania? Mbona nafikiri umeachilia mbali kufanya mikutano, umefuatilia mikutano ambayo inafanyika katika maeneo mbalimbali,
Nimefuatilia sana. Na kama kuna jambo ambalo Watanzania wanisamehe na wanachadema wanisamehe, nitakuwa kinyume nao, ni katika hili. I see Chadema tulikuja kwa moto ambao sio wa kawaida. Baada ya kusimama mwaka, tulikuja kwa spidi ambayo si ya kawaida, na ndicho kilichopelekea haya mambo kama ulivyosema utayaongea baadaye. Siasa tulienda nazo kwa spidi nzuri ambazo kila mmoja nakiri, hata wana CCM wamekiri kwamba hakika nchi hii watu wanaipenda Chadema. Tumewaambia humo tulimozunguka, mimi nimezunguka kwa muda mfupi sana huo. Nimezunguka na niliacha ratiba nyingi tu ambazo watu wananihitaji niende. Mwandishi, utashangaa. Hii nchi ambayo unamuona Heche moto aliyouwasha ule, na sisi tukiwa nyuma yake tukizunguka huko, ndio nchi ambayo rais alishinda 97%. Alafu ule moto tuliouwasha wanauogopa, wanaenda kuzuia mikutano, ingawa walishinda kwa 97%.
lakini sababu zimeelezwa za kuzuia mikutano.
Sana ni sababu gani?
Waziri amezungumza na ametolea ufafanuzi tena na tena, amesema kwamba huenda kwenye mikutano yenu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha Mapinduzi CCM ndio ambao wanaendelea na mikutano sasa hivi nchini. Kuna watu wabaya wanajificha humo, sasa itakuwa ni ngumu kuwabaini kama mtaendelea na mikutano.
Yale mambo yale aliyoyasema waziri, tena yule waziri nashangaa, alipokuwa Chadema alikuwa na akili nzuri tu. Huyu waziri wa mambo ya ndani alikuwa na akili vizuri tu, nashangaa sijui amegeukeje.
Kwa sasa hivi hayuko sawa.
Hayuko sawa, anaidhalilisha jeshi la polisi. Anaposema ameona wahalifu wanajificha humu, si ndio mzuri? Chadema inawakusanyia watu, wahalifu wanafika, wakamatwa. Unaanzaje kuzuia mikutano ambayo inakuletea wahalifu? Yaani bila mikutano wahalifu hao wako kimya, wanafanya kazi zao kimya kimya. Sasa Chadema inafanya mikutano. Juzi tulikuwa na mkutano Mbeya mjini, sawa? Sasa mhalifu anaishi huku kata ya Rufingo, watamuona huku. Mkutano ule mhalifu ameenda, ndio hapo pa kumkamatia. Sasa anaposema tunazuia, tafasiri yake wasionekane. Ndio tafasiri ya waziri wa mambo ya ndani. Lakini waziri hayuko juu ya katiba ya nchi. Kufanya mikutano sio hisani ya waziri. Sio kwamba ametuonea huruma, ameona ngoja wafanye mikutano. Ni kwa mujibu wa katiba.
Katiba ni takwa la kisheria, inataka vyama vya kisiasa vifanye mikutano. Kwenye mikutano humo ndimo tunamovuna wanachama, na ili chama kiishi kinatakiwa kiwe na wanachama. Unapozuia mkutano, unataka hiki chama kipateje wanachama wake? Umezuia msifanye mkutano. Na ndio maana nilishangaa nikasema, jamani, huyu waziri mimi binafsi kuna kipindi nimewahi shambuliwa, nikasema huyu alikuwa Chadema, alikuwa mwenyekiti wa Bavicha.
Bavicha.
Nikasema yuko vizuri, wakasema kule hawezi kubaki mtu mzuri CCM. Nikasema hapana. Niliwapa mfano nikasema, ndugu zangu, katika hili huyu waziri mimi niko upande wake. CCM ni kweli ni mbovu, lakini waziri huyu niko upande wake. Wakati mwingine hata pombe mbovu iliyoharibika iliyokufa, watu wanaweza katengeneza upi katoa gongo kali sana. Pamoja na ubovu wa CCM, lakini kumpata Katambi inawezekana ni gongo iliyotoka kwenye pombe iliyoharibika. Lakini katika hili hata gongo nayo imeharibika.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa na imani naye?
Nilikuwa na imani naye sana, sinamfahamu vizuri. Namfahamu vizuri, tumeishi naye, tumekaa naye hivi meza moja tunaongea, namfahamu utendaji wake wa kazi. Nikaamini alivyoenda huko basi ni pombe iliyoharibika imetoa gongo kali, lakini kumbe na gongo yenyewe nayo imeshaharibika. Huwezi kulidhalilisha jeshi la polisi ukasema kuna uhalifu, wahalifu wapo humo, tunasitisha mikutano. Wewe uko juu ya katiba. Katiba inataka vyama vya siasa vifanye mikutano. Mimi nimeenda kufanya mikutano huko, nimevuna wanachama wengi sana. Labda angekuja na hoja ya wazi ambayo Watanzania wangemuelewa. Angesema jamani, tunasitisha mikutano hii, ambayo hata mimi ningemuelewa. Tunasitisha mikutano hii kwa sababu wanachama wale wote waliokuja CCM kumekuwa na mfululizo wa kurudi Chadema. Kwa hiyo tunaomba tusitishe mikutano, angalau hao waliobaki tubaki nao. Hilo Watanzania wangemuelewa.